Hapa karibuni nimepata message nyingi sana. Kuna Mtanzania mmoja ambaye kwa sasa sio Mtanzania, mdada, na yeye huwa anatumia sana mitandao ya kijamii, na huwa anatumia mitandao ya kijamii kukashifu, huwa anatumia mitandao ya kijamii kutusi, huwa anatumia mitandao ya kijamii kutweza ama kushusha utu wa mtu. Wengine mnapiga makofi. Sasa uzuri wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana, sisi tumelelewa na tunaendelea kulelewa. Na hii nitoe wito kwa vijana wengine nchini. Sisi tunalelewa. Kuna wengine wamekosa malezi kama hawa, lakini sisi Umoja wa Vijana tupo katika malezi. Hatujafundishwa kujibu matusi, tumefundishwa kujibu hoja. Kwa hiyo kwenye hoja tutajibu hoja, lakini kwenye matusi kejeli. Kwa sababu kuna siku Mheshimiwa Rais alitoa mfano, upo ndani ya bahari ama maji, ziwa, chochote kile, umeondoa nguo zako umeziweka pale nje, akatokea mtu kama huyu mwenye akili kama hizi, akachukua zile nguo akaanza kukimbia, na wewe ukawa unamfukuza. Chizi atakuwa nani? Yule anachukua nguo ama wewe uliotoka vile ulivyo? Sasa huyu sio kumkimbiza. Na katika maelezo yake mengi alichokisema ni hoja mbili ambazo mimi leo nitazijibu hoja. Yale matusi na ule mambo mengine tunamwachia mwenyewe. Alizungumza hoja ya tozo, alizungumzia hoja ya umeme, ambazo zote zina majibu. Leo ukisema faida ya tozo Mtanzania sisi wa faida huioni, hatutakuwa tunamtendea haki Samia Suluhu Hassan. Hata nyinyi wasomi hamtakuwa mnamtendea haki Samia Suluhu Hassan. Ingekuwa tunatozwa ama tunalipa kodi halafu hatuoni majibu au matokeo ya kodi, hapo hata na mimi ningepiga zogo. Lakini leo unapozungumzia ajira mpya zipo, maanake kuna watu wanapaswa kulipa mshahara. Tanzania wakati tunaipata tulikuwa watu 600,000, watu wa takwimu hapa hapo statistics. Leo tunazungumzia watu milioni 62. Obvious, tusipokuwa na vitu tunasema vile vitu vipya vya kuzalisha umeme na vitu vingine vyanzo tunavita kama cha Julius Nyerere hydraulic power, maana yake umeme uliokuwepo huko tangu huko uhuru, lakini idadi ya watu inaongezeka, majumba yanaongezeka, matumizi yanaongezeka. Kwa hiyo obvious lazima tunahitaji vyanzo vingine vya umeme. Mishahara Tanzania yenyewe kuchukua muda hapo, walimu sipo, mmefanya kazi serikalini, mshawahi kukopa hata mwezi mmoja? Tanzania yenyewe kutokea hiyo. Wasomi nyinyi mnatumia mitandao vizuri, hebu tumieni mitandao vizuri, angalieni huko kwa wenzetu, hali sio shwari. Mpaka wenzetu hapa maeneo ya hapa Senegal, sida huko mwingine, hizi ambazo ziko under British nani French. Sasa mnaona wanafanya mapinduzi kuchukua nchi yao kama vijana, kwa sababu mambo hayaendi, tozo kubwa, halafu hakuna kinachoendelea. Sasa ndugu zangu wanachama wenzangu, wana system, vijana wenzangu, msipate shida na huyu mpuuzi. Mpuuzi jawabu lake ni kupuuzwa. Hivi kama una gari lako zuri likiingia tope, thamani ya ile gari imepungua? Sasa sisi kiongozi wetu tunafahamu ni mzuri, tunafahamu ni mtendaji. Kwa sisi tunaokaa naye karibu tunamfahamu ni mwenye huruma, tunamfahamu ni mwenye upendo, hata wampake tope kiasi gani. Umoja wa Vijana, na naamini vijana wenzetu wa vyuo na vyuo vikuu mtashirikiana na sisi. 25 ni Samia Suluhu Hassan.